Tuliona Kicheche akiwa na ushahidi kwenye simu kuhusu kibenteni wake kuhusika na mauaji ya baba yake na Kawina mwishoni mwa movie, Na pia tukashuhudia Mama Kawina akimpa oda Kawina amuue mdogo wake Cheusi Mangala ili lengo la Mama Kawina kupata hati original za urithi litimie. Je, Kawina atakuwa tayari kufanya mauaji hayo? Hapa tunapata prediction ya kwanza kuwa kama atafanya mauaji hayo, basi Kicheche atakuwa hatarini kwa kusingiziwa kesi hiyo au kwa amini kuwa shahidi wa kesi hiyo, japo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kama ule ushahidi wa kwenye simu ambao Kicheche anao utafutwa aidha kwa kuibiwa simu au na kitu kingine au kwa njama nyingine, basi ni dhahiri ya kuwa Kicheche atakosa nguvu ya ushahidi kwa kurejea tukio la nyuma. Jambo la pili, kama kibenteni wa Kicheche alifanikiwa kumpa hongo afande ili Kicheche awe huru kipindi kile kwenye episode ya pili kama sikosei, je, hataweza kuwapa hongo Kicheche asingiziwe kesi ya mauaji? Prediction ya pili, tumeona mlinzi Mr. Vipman akionywa asiwe na mazoea na Cheupe Mangala kipindi dadas wanatoka kwenda misele. Swali linakuja hivi, ikionekana Cheupe Mangala ana mimba ya Mr. Mlinzi Man, huyu mlinzi atafanywaje? Yaani humu ndani kutakucha, kutakuwa kuna mambo mengi. Well, kwenye video hii nitakujuza kuhusu prediction ya matukio ambayo huenda yatatokea katika next series ya Kibenten. Pasipo kusahau nitakuambia mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media, then let's go. Prediction ya tatu, hivi kama Kawina atafanikiwa kumuua mdogo wake kwa kumjeruhi na kutaka kuuficha mwili wa marehemu mbali na nyumbani, na kwa bahati mbaya mlinzi amuone, itakuwaje hapo ha? Prediction ya nne, kama Kawina huyu huyu tena ataona njia bora ya kutekeleza mauaji hayo ni kuweka sumu kwenye kinywaji ili kesi iende kwa Kicheche ambaye ndiye alifungua champagne. Kama Kicheche naye akawa aliweka simu irekodi hilo tukio, nani ataweza kuwa mjanja kwa mwenzake? Prediction ya tano, mimi nahisi Kicheche na Cheusi Mangala ni kama wamepanga dili fulani hivi. Hili tukio la wao kufumaniwa ni kama lilipangwa ili wapate ushahidi wa kweli kuhusu Mama Kawina kuhusika na mauaji ya baba yake. Anyway, tutapata majibu punde tu baada ya mambo kuwa moto zaidi. Prediction ya sita, huyu ndugu yake na Mama Kawina ambaye wamepanga tukio la kuweza kupata zile nyaraka original za urithi zinaweza zikapatikana au zisipatikane, na baada ya kuonekana mambo ni mazito au yakaenda ndivyo sivyo, inawezekana huyu ndugu akawa kwenye mpango hatari au akawa hatarini kuweza kukutana na tukio lolote, kwa sababu haijulikani kipi ambacho kitatokea baada ya Kawina kuweza kupokea oda ya mama yake kumuua mdogo wake. Itawezekana na itakuwaje? Je, huyu atakuwa kwenye usalama? Kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye amemhamasisha Mama Kawina kuweza kutekeleza mpango huo. Mwisho ni kujuze mambo ambayo nimeyapenda kwenye series. Unajua kila series inakuwa na utamu wake. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo ni mazuri nimeyapenda. Hasa nimeona sura mpya ya mwigizaji kwenye hii series ya Kibenten, kwa maana ya huyu dada ambaye kaigiza kwenye hii scene ya kumchamba Kicheche kuwa ananuka pua. So ukiangalia conversation ama tunasema yale mawasiliano ama mazungumzo waliokuwa nayo yalikuwa poa zaidi. Tena dada ameonekana kuongea katika hali nzuri na kujiamini na amenyoka moja kwa moja bila kubabaika. Yaani kama ni nafasi ya kuweza kucheza vizuri ameiweza. Yaani kama ni kuigiza basi amefanya vyema zaidi. Jambo la pili, nimependa mpangilio wa story. Upo vyema sana, ila sijapenda tabia ya Mama Kawina ya kufanya maamuzi ya kumuua mwanae kisa mali za urithi. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo kwenye familia of course wanafanya hivi kutujuza kwamba kuna wakina mama ambao wanafanya haya matukio, ila mimi swali langu najiuliza, huyu ni mama kweli wa binti au ni mama wa kambo? Kwa sababu mpaka inafika hatima ya kutaka kumuua mwanae.
Lazima kunakuwa kuna shinikizo fulani, na sijajua hii roho ameitolea wapi, japo inawezekana kwamba huyu binti asiweze kuuawa kwa upendo ambao labda Kawina atauonesha na kumkatalia mama lile jambo, na hatimaye mama huyu wanaweza kaja kumfunga baadaye kwamba labda ndio msababishaji matukio, akija kugundua siri kwamba alimuua baba, basi wanaweza kuja kumfunga hapo baadaye. Yapo mengi ambayo nahitaji kukuambia, ila kuna matukio fulani ambayo na yenyewe yapo kwenye mchakato, hatujui kipi kinakuja. Mfano, mke wake na Kicheche kwa saizi anatoka na nani? Na mwenyekiti wa kijiji. Na tulishuhudia jinsi ambavyo mama mkwe alimfuma, hali ambayo inaleta taharuki, labda huenda mambo yakawa vile, kwa sababu hatujui watakapokaa watazungumza nini, japokuwa tulibashiri kwenye previous prediction ya scenes zinazokuja, tukasema labda huenda kwa sababu ya tabia za Kicheche kuwa na wanawake wengi, basi mama mkwe naye ni sahihi huyu mkwe wake kutafuta mume mwingine ili aweze kuishi naye. Lakini mwenyekiti huyo huyo ndiye atakayekuwa shahidi wa pekee baada ya kuonekana labda kesi ya Kicheche imekuwa ni kubwa. Kama itatokea labda atasingiziwa kesi ya mauaji, anaweza akawa moja kati ya mtu kutoa msaada na pasipokujua kwa itakuwaje. Mimi nina mengi sana ya kuzungumza, ila nikupatie nafasi wewe ambaye muda huu umetazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, uniambie ni kipi ambacho mimi katika kufanya prediction au ubashiri wa matukio yajayo nimesahau. Itakuwa ni vyema ukanijuza ili tuweze kufahamishana, na eneo la comments lipo wazi. Usisahau pia kuniambia ni kipi ambacho umejifunza. Mimi nimekuambia hapo vitu ambavyo nimevipenda, ambavyo sijavipenda kupatia prediction, lakini ni nafasi yako kuniambia ni kipi ambacho umejifunza kupitia prediction ambazo tunazifanya. Na by the way, unaweza kuniambia hii movie ikoje, kama ni nzuri pia itakuwa poa, kwa sababu zote shukrani na comments au tunasema pongezi tunapeleka kwa muhusika ambaye ni Kicheche. Itakuwa sio vyema zaidi kama utaondoka bila kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu itakuwa ni moja kati ya njia ya kutufahamisha ama kutuunganisha mimi na wewe kwa familia moja kwenye Kibox Media. Sasa eneo la comments lipo wazi nao, burudika kuniambia kipi ambacho kimekufanya uweze kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kuniambia unadhani kipi ambacho kinakuja baada ya haya yote ambayo tumeyaona. Kicheche na timu ya tuseme Kicheche, director, visual editors wote imefanya vizuri, sijaona makosa, japo kuna kipande fulani nyuma mlitudanganya kidogo pale ambapo tuliona Kicheche alikuwa tunasema alitoka sebuleni akiwa kama vile ametoka inamini kuoga akiwa kama vile yupo uchi, kumbe kuna kitenge alikuwa amekivaa. So pale kidogo kwenye editing si mambo hayakuwa poa zaidi, lakini kukosea ndiko kujifunza zaidi. See you until the next time, ciao.